Alright, ha, sawa sawa. Ujambo, karibu sana. Natumai kwamba uko mzima kabisa. Leo ni siku nyingine, makala mengine ya Biblia Waziwazi. Mchungaji Boniface Makanda, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana msikilizaji na mtazamaji. Mimi naitwa Mama Taifa Eva Mwalili.
Amen.
Endelea kusubscribe pale katika YouTube channel zetu. Tungali tunaongea kuhusiana na swala la ulezi, na mchungaji alianzisha kutuelezea ulezi ni nini, ni nani ambaye anafaa kulea na maswala kama yale.
Amen.
Leo mchungaji unasema tuangalie aina ya wazazi.
Ya wazazi. Naam.
Kumbe kuna aina ya wazazi, kuna aina ya wazazi.
Yes, kuna aina ya wazazi.
Mtazamaji, tuelekeze mchungaji.
Yes. Unajua kuna wale wazazi tu ambao kazi yao ni kutupa mbegu, alafu wanamaliza wanakaa.
Na wanamaliza.
Sasa mama anang'ang'ana kila kitu. They are never there. Yani hujui kama ni mzazi ama ni nini.
Never.
Kwa hivyo leo hii ningependa tuanze na aina ya kwanza ya mzazi, anaitwa permissive parent.
Permissive parent.
Yes. Permissive parent.
Permissive.
This parent has given his kid all the liberty to do whatever he or she likes.
Ehe.
The kid always has whatever he wants. Wakiingia supermarket, mtoto anaweza chukua chochote na anaanza kulilia, yani chochote ambacho anataka anachukua anapewa.
Yeah. Yeah.
Akitaka remote ya TV, labda mlikuwa mna watch news ama na mko na watu wakubwa mna watch kitu, mtoto akichukua anataka kuwatch cartoons, nyinyi wote mnanyamaza, tunasema ni mtoto, acha, achana tu naye, ni mtoto, acha tu.
Yaani unaruhusu kila kitu.
Unaruhusu kila kitu. Mkiwa mnakaa, alafu anafika mahali anaona labda hapendi ile, anaingia kwa fridge mwenyewe, anatoa nyama anaweka pale. Hata labda mgeni amekuja na mtoto aone umepatia mgeni kipande kikubwa cha kuku na kuliko yake, nakwambia.
We, hiyo ni aibu. Kai.
Sasa unapata mtoto anaenda because unajua amezoea sasa, wewe ni permissive parent.
Ehe. Ndio.
Naona mtoto ananyosha mkono kwa plate ya mgeni, anachukua ile kipande kwa sababu ameona mgeni ana kubwa kuliko yake. Alafu akiguza, alafu najua mgeni naye kama mgeni kwa kawaida atasema, ah, acha tu achukue, haina shida. Alafu mzazi naye anasema, unajua ni mtoto, unajua ni mtoto, unajua ni mtoto. Huyu anaitwa permissive parent.
Ay, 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 ay.
Mtoto anachukua vitu mpaka ukifika kwa counter kulipa, unapata vitu vimejaa vingine ambavyo hata huna pesa, unaanza kuhangaika, unaanza kufuliza saa hizo.
Ehe. Imagine. Imagine.
Maana unaishi ile maisha, yani wewe ni permissive parent.
Yaani umeruhusu kila kitu.
Yaani hautaki kuadhibu mtoto, hutaki kuelekeza mtoto, anafanya chenye anataka. Hata ukiambia mtoto wako amefanya kitu yote, unasema ni wangu, achana na yeye.
Wachana naye afanye vile anataka.
Exactly, acha afanye vile anataka. Mtoto amepatikana na tabia zingine ambazo si mzuri hapa, anasema ni wako, concentrate na wako. Yaani wewe ni permissive parent.
Wow.
Biblia inasema kitabu cha Mithali 13:24. Hebu tusomee Mithali 13:24.
Acha tu.
Although tunaishi katika mazingira ambapo equality na mambo mengine imekuja, mambo ya Western world, mambo ya Ulaya, ugaibuni. Mambo ya ugaibuni imeleta mambo mengine. Hebu tusomee Mithali 13:24 inasemaje?
Methali 13 20 na ngapi?
24.
Haya. Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Hebu rudia tena.
Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Yaani Biblia inasema kwamba kama hutumii fimbo unamchukia mtoto.
Unamchukia mtoto.
Lakini kama unamrudi mtoto, kumrudi mtoto means kumdiscipline.
Ndio.
Kudiscipline mtoto inamaanisha reflecting the right path to the child, not hurting the child. Sasa hapa ndipo kuna tatizo pia. Kuna watu ambao tunapoongea kuhusu kudiscipline mtoto, wao wanataka ni kama sisi wakati wetu tukigrow, ulikuwa unapigwa mpaka unakanyaga na butu kwa kichwa, unagongwa na mama akijaribu kukutetea pia anapigwa, unagongwa mpaka unasikia ni kama hey, mpaka unatamani uulize baba, je, mimi ni mtoto wako kweli?
Ndio. Hey. Anagongwa pia.
Juu ya ile adabu ile mapigo unapitia. Sasa Biblia inasema kwamba yule ambaye anamrudi mtoto anampenda mtoto wake, na yule ambaye hataki kiboko kionekane kwa mtoto wake anamchukia mtoto.
Yes. Ndio.
Hivyo basi kudiscipline mtoto haimaanishi kuumiza mtoto.
Ehe. Haimaanishi kuumiza mtoto.
Haimaanishi kuumiza mtoto.
Ya.
Haimaanishi kuwekea mtoto alama. Kuna mwingine mpaka anachukua, kuna mwingine niliona aliweka kisu kwa moto, akamwekea mtoto kwa paja, ati hii ndio alama utakuwa ukiona unakumbuka, sipendi ujinga kama wa aina hii. Kudiscipline mtoto, by the way, yafaa ujue kitu kimoja.
Yeah. Ndio.
Tabia mingi za watoto, unajua mtoto anapozaliwa anabeba vitu vinaitwa chromosomes. Mama anapatia mtoto 23 chromosomes.
Baba anapatia mtoto 23 chromosomes.
Mhm.
Chromosomes kwa wale ambao hawaelewi ni chembe chembe fulani za dawa, vitu ambavyo vya damu ambavyo unapata mtoto ametoa kwa baba na ametoa pia kwa mama.
Na pia kwa baba.
Kwa hivyo unapata mtoto huyu, tabia za mtoto 80%, 23 zimetoka kwa baba, 23 zimetoka kwa mama, na labda hizo 20 ndio zake, ndio zake
Mm. Ndio. Ndio zake. Ehe. Kwa hivyo nyingi ni zile ambazo amechukua kwa wazazi.
amechukua kwa wazazi.
Ehe.
Na usishangae labda zile ambazo unajifanya hutaki ndio zile za kwako.
Ndizo kona.
Kuna mzazi mmoja
Eh.
ambaye alikuja alikuwa anapenda kuadhibu mtoto wake sana kwa mtoto afanye vizuri shuleni. Mtoto alikuwa anajaribu, anajitahidi sana.
Mhm. Ndio.
Alikuwa anajitahidi sana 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 sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba hakuwa anafanikiwa kufika kwa ile labda kiwango kama cha top 3, top 5, top 10 pale.
Mm. Mhm.
Lakini alikuwa anajitahidi.
Mm. Mm.
Sasa siku moja mzee akakuja nyumbani akaokota karatasi ambayo mtoto alikuwa amevuta. Na ukumbuka mzazi kila wakati akipiga mtoto anamwambia, mimi shuleni nilikuwanga mwerevu, mwalimu alikuwa ananijua kila mahali, niko na mazawadi ambazo ningekuonyesha vile nilikuwanga mwerevu.
Mm.
Wewe umekuwa mjinga, wewe ni ng'ombe, sijui nini.
Mm. Mm.
Anachapa mtoto sana. Sasa siku moja akakuja akapata karatasi nyingine hapo ambaye mtoto alikuwa ameweka kwa meza.
Mhm.
Na alipoona tu karatasi kwa meza, na ilikuwa ni ya zero, na pale chini maziro mingi, sifuri mingi, na pale chini ilikuwa inaonyesha vile ambavyo amekuwa namba 2 kutoka nyuma.
Ehe.
Yaani alikosea tu mtu, alishinda tu mtoto mmoja peke yake.
Ndio.
Sasa iko pale.
Ehe.
Mzazi alipofika, kabla akachukua karatasi, akaangalia, hai, mtoto amepata nini hivi? Akaanza kuwa mkali, aleta mshipi pale, anapigisha mtoto magoti, anataka kumpiga, kumwadhibu. Na kwaje mtoto mjinga, hata huwezi shinda mtu yoyote.
Mm.
Mimi nilikwambia kwetu hii damu ya ujinga haiko kwetu, haiko kwetu.
Hakuna.
Imetoka wapi? Unakuwaje unakuwa number 1? Hebu nionyeshe, niambie wenzako walikuwa wakishinda ukiwa wapi?
Eh.
Hebu angalia karatasi vile umefanya vibaya.
Mhm.
Mtoto akaangalia, but daddy, karatasi ni yako, hebu angalia jina ni ya nani? Si ni yako, nilipata kwa vitabu zako za kitambo.
Eh. Wa aibu.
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 Mtoto akaangalia, mzazi akaangalia nyama akanyamaza. Hebu nione, some jina. Na hii ni ile mwalimu alifanya makosa siku ile nyingine kama mwalimu alifanya makosa. Kwa hivyo unapata kwamba inakuwa ni vigumu sana kuadhibu mtoto haswa kwa kile kitu ambacho wewe mwenyewe ni mmoja wa wale ambao wanafanya.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Kwa mfano, kama unavuta sigara mpaka mbele ya watoto, alafu unaambia mtoto, mtoto usivute sigara, utamkatazaje kuvuta sigara ili hali anajua?
Ndio. Mm. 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 Hawezi, hawezi.
Kwa hivyo mtoto ukiambia mtoto usivute sigara ni mbaya, mtoto anajiuliza inakuwaje wewe mzazi unakunywa kitu, unatumia kitu kibaya.
Ndio. Wewe unavuta. Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba mzazi wa kwanza ni yule mzazi anaitwa permissive. Huyu mzazi hapendi kuadhibu watoto, amenyima mtoto kiboko, na akipata mtu anaadhibu mtoto wake analeta shida hata kwa plot, hata kila mahali.
Mm. Mm.
Yaani anakuwa ni mtoto ambaye ni mzazi ambaye ni siku zote ni mtoto anapata chenye anataka.
Mm. Mm.
Akipoteza kalamu achukua ingine, ndio hiyo.
Mhm.
Akivunja glass, usijali, tutanunua ingine.
Ni mtoto, wachana naye. Eh.
Achana, ni mtoto, ni mtoto, achana naye, na unajua ameshakuwa mtoto mkubwa tayari.
Eh.
Achana tu naye, achana tu naye. Mpaka amekuwa mkubwa. Ukikaa hivi unapata watu wageni wameingia kwa nyumba. Mtoto amekalia kiti, ameweka mguu kwa ingine na remote, ana watch cartoons. Na wageni hawana mahali pa kukaa.
Mm. Amekaa ameinua mguu juu.
Amekaa ameinua mguu juu. Alafu anasema ni mtoto, achana naye.
Achana naye.
Mtoto achana naye. Huyu ni yule mzazi anaitwa permissive parent.
Ah! Permissive.
Na huyu ni mtoto ambaye anaharibu mtoto na anacreatea mtoto maisha mabaya.
Sana. Mm.
Kwa hivyo popote ambapo unatusikiliza wazazi, kama wewe ni wale wazazi ambao ni permissive, umeruhusu mtoto kuwa na kile ambacho anataka.
Kabisa. Mm. Mm.
Kuna mzazi mmoja ambapo siwezi mtaja jina hapa, alikuwa jirani yangu.
Mm.
Mama alikuwa akitaka kufanya kazi zake na mtoto asimsumbue, anachukua, sijui alikuwa amenunua wapi upuzi kama huo, TV za filamu za ngono, anawekewa mtoto kuwatch. Sasa mimi nasikia mtoto anapiga, anacheka, anacheka, alafu nashindwa ni nini inaendelea. Mimi kuangalia kwenda na sauti imewekwa, unasikia sauti watu wanapiga ni kama wanalia, ni kama sijui wanafanya vitu gani pale.
Mm. Mm.
Mimi kwenda kutazama ni mtoto anawekewa filamu ya aina hiyo. Nilipojaribu kuwa mkali kuambia mzazi, unawekea mtoto vitu gani hivyo? Mzazi anakuwa mkali kwamba ni mtoto wako ama ni wangu, achana naye, agrow akijua atakijifunza.
Mm. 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 Ei,
Ni vitu gani hivi jameni? Kuna stage za watoto kujua.
hii ni shetani.
Exactly. Sasa mzazi amekuwa tu permissive, anaruhusu mtoto afanye chenye anataka.
Mm. Mm.
Mtoto akisema leo tunakula pizza, hata kama hakuna pesa mama atabidi ang'ang'ane atafute.
Mm. I'm telling you, I'm telling you.
Mtoto akisema hakuli mboga, mtoto hata kula mboga.
Mm.
Akisema leo nataka kuku, Mpaka mzazi, lazima utaitafuta.
Lazima utaitafuta.
Sasa nataka hii. Na sasa unapata mtoto kama huyu anabeba tabia hizo mpaka anapogrow, anapokuwa kila mahali ambapo anaenda.
Mm.
Akienda shuleni anataka tabia hizo hizo.
Mm.
Anataka kile ambacho anataka mwalimu pia afanye hivyo.
Mm.
Anataka akigrow katika society, akienda shuleni, chochote ambacho hata akiwa sokoni, wapi popote pale, kile anataka anataka apewe.
Mm. Mm. Lazima apewe.
Na anaponyimwa, unapoona katika mashule, anapofika shuleni labda anataka maji ya kuoga, maji moto. Maji ikikosekana anaanza kumobilize wenzake kucreate nini?
Mm.
Strike kwa mashule, anaanza kuchoma mashule.
Mm.
Ni kwa sababu mtoto ambaye amezoea kupewa kile kitu ambacho anataka.
Mm. Pewa. Hiyo ni hatari sana.
Kwa hivyo huyu mzazi ambaye ako permissive ana majukumu ya kwanza kujifunza na kujua jinsi ya kuelekeza watoto katika maadili yaliyo bora.
Mm. Ndio. Kabisa.
Na katika kipindi kijacho tutaangalia katika mzazi mmoja ambaye anaitwa sasa authoritative parent.
Ehe. Authoritative.
Naam, katika kipindi ambacho kinakuja.
Okay. Okay. We, hiyo ni kali sana. Ya permissive ni kali sana.
Naam. Yes, yes.
Na watoto kama wale huwa wanasumbua na wanapiga kelele na ni vichwa ngumu, waingie kwa mkutano, watoto wadogo, mama na mimi wanatusi mpaka watu wakubwa.
Wanasumbua sana, vichwa ngumu. Na wanatusi watu wakubwa. Na hata wakigrow wakiwa na siasa pia ni kutukanana tu.
Sababu walilelewa hivyo.
Walelewa hivyo.
Hiyo ni point ambayo inafaa ikuingie vizuri kabisa kama mzazi. Are you permissive? Kwa sababu kama utapatia mtoto wako kila kitu, kuna hatari pale. Na Mungu atusaidie. Bado tunaendelea. Next kipindi kijacho mchungaji atakuwa anatuelezea authoritative parent ni mtu wa aina gani. Barikiwa sana.